Mwanamichezo mwenzangu wa hali gani, bila shaka uko fresh kabisa. Hii hapa ni J19 TV. Kama kawaida tunazungumza mengi sana ya kimichezo. Karibu sana popote pale ulipo, na kikubwa katika siku ya leo tunazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara. Nazungumzia kuna michezo mizuri miwili, tunazungumzia Kagera Sugar anaikaribisha Namungo FC, lakini pia Simba Sport katika uwanja dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam anacheza na Biashara United. Na wao Kagera nazungumzia Sugar, wao wapo katika raundi ya 17, lakini pia Simba Sport na nazungumzia Biashara United wao watakuwa katika raundi ya 16. Moja ya mchezo ambao ni mzuri sana kuutazama, lakini kikubwa zaidi jezi unayoiona nimependeza hapa inapatikana katika jiji la Dodoma, nazungumzia maeneo ya Sabasaba. Deo Jezi utaipata jezi yako nzuri, nazungumzia jezi nzuri kama hii hapa ya mazoezi, lakini pia zipo jezi mbalimbali nazungumzia za timu ambazo unazipenda wewe, nazungumzia Arsenal, Chelsea na timu zote ambazo unazipenda. Moja kwa moja utawasiliana kwa namba zao na jezi yako itafika pale ulipo vyema kabisa. Lakini tukumbuke tu kwamba moja ya mchezo ambao nilizungumzia tunazungumzia katika siku ya leo ni mchezo wa Simba Sport, yeye anaikabisha Biashara United. Ni mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili za usiku kwa majira ya Afrika Mashariki. Na mchezo huu hapa mzuri kwa sababu gani? Kwa sababu tunaangalia Simba katika mashindano ya kimataifa, nazungumzia wao waliweza kupoteza, kwa hiyo wana hasira ya kuweza kufanya vizuri sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kuweza kushusha sasa pressure ya mashabiki wa Simba Sport, kwa sababu pressure ni kubwa sana baada ya kuweza kupoteza katika michuano ya ligi, nazungumzia shirikisho ya kimataifa, na pressure ilikuwa kubwa sana. Sasa hivi ili kuweza kurudisha sasa momentum, na tunazungumzia ile hali ya ushindi katika timu, kwa vyovyote vile ni vyema kuweza kupata matokeo katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na tukumbuke tu kwamba mchezo utakopo katika dimba la Mkapa, na mpaka sasa hivi katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Young Africans wao wanaongoza kwa pointi 42, lakini pia Simba Sport wao wana pointi 31, na anaenda kukutana na Biashara yeye akiwa na pointi 15, nafasi ya 14, nafasi ambayo sio nzuri. Ukiangalia kimchezo Simba wanaonekana wako favorite au wako na nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo kutokana na nafasi, lakini pia aina ya kikosi walichokuwa nacho, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ukiangalia na Biashara United, kwa vyote vile unaipa nafasi Simba. Lakini kwenye mchezo wote tunatambua chochote kinaweza kutokea kwenye soka, lakini tukiangalia katika mchezo katika dimba la Mkapa tayari Simba wao wameshauzoea mchezo, lakini pia kwa Biashara tunaweza kusema ndio hawajauzoea, lakini chochote kinaweza kikatokea katika dimba la Mkapa. Na kikubwa zaidi unaweza ka comment kwa upande wako na wewe, je, mchezo hapa unaona ni mchezo wa namna gani? Je, nani anaweza kupata nafasi na kikosi unakiona cha Simba kitakuwa kikosi cha namna gani? Lakini kwa Biashara kwao nafikiri mchezo huu hapa wanaenda bila pressure yoyote, kwa sababu ukiangalia wao hawapewi nafasi sana, lakini wote tunajua kwamba mtu ambaye hapewi nafasi wakati mwingine anaweza ka surprise na wakaweza kupata matokeo. Na kama nafikiria Biashara wakiweza kupata matokeo ya mapema na kuweza kujizuia vyema kabisa dhidi ya Simba, wanaweza kufanya chochote na kuweza kusurprise katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kikubwa zaidi tusubirie nini ambacho kinaweza kajiri. Na maoni mengine zaidi kuhusiana na mchezo huu hapa, tukutane na mdau hapa ambaye amezungumza kiundani kabisa kuhusiana na mchezo huu hapa. Lakini kukumbushe tu kwamba Deo Jezi ndio sehemu pekee katika jiji la Dodoma, na popote pale ulipo mwanamichezo utapata jezi ile ambayo unaipenda wewe. Nazungumzia ukiwa shabiki wa Chelsea, lakini pia ukiwa shabiki wa timu yote ambayo wewe unaipenda. Uzi nazungumzia ule ambao unaupenda wewe, jezi nzuri sio za timu tu, lakini pia zipo kama hii hapa niliyovaa mimi kwa ajili ya mazoezi. Unaweza kaivaa vyema kabisa na popote pale unapoenda unaweza kaenda nayo hata ofisini kwako pale ukapendeza moja kwa moja. Wasiliana na Deo Jezi na wewe utaweza kupata ile jezi ambayo unahitaji. Na kikubwa zaidi ni kukumbushe tu kwamba endelea kuitazama J19 TV popote pale ulipo kwa ajili ya habari za michezo, lakini pia kama hujasubscribe unakuwa wa kwanza kusubscribe ili kuweza kupata update zote za kimichezo popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu. Na niseme tu kwamba Deo Jezi ndio sehemu pekee ambapo jezi nzuri za kimichezo, lakini pia vifaa mbalimbali vya kimichezo kuanzia watoto, lakini pia watoto wa kike ziko pale, jezi tracksuit nzuri kabisa kwa ajili ya mazoezi unazipata kwa Deo Jezi ambaye inapatikana katika jiji la Dodoma. Lakini popote pale ulipo unaweza kuwasiliana naye na utamwambia jezi gani unaipenda na yeye atakuagizia popote pale ulipo. Mimi sina la ziada katika siku ya leo, lakini pia unaweza kancheki Instagram andika J19 Michezo, lakini pia Facebook J19 Michezo, Instagram J19 Michezo, lakini pia usisahau kusubscribe J19 TV popote pale ulipo, endelea kuitazama J19 TV. Hii hapa ni All Sports.